Takwimu zinaakisi matokeo. Ni kweli matokeo ndio bao 2, lakini pia hata kwenye umiliki wa mpira muda wote Simba wameonekana yani walikuwa wako bora kwenye eneo la umiliki wa mpira, lakini pia hata kwenye ku create chances, yani sio mara moja, sio mara mbili. Leo ni mechi ambayo kama kungekuwa na utulivu kwenye eneo la finishing wangeweza kufunga magoli hata magoli 4 au magoli 5 kutokana na chances ambazo walizo create. Kwa mfano tu hii nafasi ya mwisho, kwa mfano ile Clatous Chota Chama ameingia pale, ukiachilia mbali ile nyingi, lakini ile ambayo alisubiri afanywe faul ile akaanguka, ili mwamuzi miongoni mwa nafasi chache ambazo Simba wamefanikiwa kuweza kutengeneza, tena wameingia ndani ya 18 yard kwenye 18 yard ya lango la KAGERA SUGAR. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa Simba anaweza kusema kwamba wameshinda katika mechi ambayo walistahili kushinda, kwa sababu walidominate katika maeneo yote, kwenye eneo la umiliki wa mpira, eneo la kutengeneza nafasi, eneo la kuzuia, na especially kama kipindi cha pili uliona hata kina Henok walikuwa wanaanzia, yani kama vile walikuwa viungo, kwa sababu walikuwa wanaanzia katikati ya uwanja kusukuma, kuipeleka timu kwenda mbele, kitu ambacho kilikuwa kinapelekea wao kuwa salama zaidi. Kipa Aishi Manula hakuwa na changamoto nyingi, kwa sababu muda mwingi mpira ulikuwa unaishia kwenye safu ya kiungo, lakini huwezi kuacha kumtaja kama kipindi cha kwanza nilimtaja Clatous Chota Chama, lakini huwezi kuacha kumtaja Kanouté katika mechi ya leo. Ni miongoni mwa viungo wakabaji waliotekeleza majukumu kwa kiasi kikubwa na kupelekea yani mashambulizi mengi kabla kufika kwenye last line of defense. Yeye alikuwa anafanikiwa kublock, na mengine sio tu kublock, alikuwa ananyang'anya mpira na anaanzisha mashambulizi kupeleka mpira mbele na mbele, ulikuwa anafika salama, lakini kwenye kumalizia ndio ilikuwa changamoto. Lakini kwa KAGERA SUGAR kitu ambacho of course ndio falsafa ni falsafa Mwalimu Baraza, lakini bado ukitaka ushindane kumiliki mpira na Simba haikuwa sahihi. Yani ukisema yeye ana possess na wewe possess, wakati accuracy rate ukilinganisha wewe na yeye, yeye yuko juu, bado huwezi kushindana. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa KAGERA SUGAR bado walistick na falsafa ile ya kumiliki mpira, na wao wakipiga pasi Simba, na wao wakinyang'anya mpira wanataka wapige pasi nao 6 7 8 9, kitu ambacho ukilinganisha kwa uwezo waliokuwa nao mmoja mmoja na Simba, Simba walikuwa juu. Kwa hiyo pengine kama wangekuwa wanacheza counter attack, kupiga mipira mirefu, kufanya mashambulizi, pengine wangeweza kuwa wanafika haraka mbele, tofauti na vile ambavyo wanataka kushindana na Simba. Lakini mapungufu mengine baada ya kutoka Makame, Makame ndiyo accuracy rate yake haiko juu sana. Alikuwa anapoteza pasi nyingi, lakini kwenye kudefend alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye eneo la holding midfield, kwenye migongano ile mipira ya juu, mipira ya chini ya huwa. Kwa hiyo baada ya kutoka kuna kitu fulani kilionekana kupungua na mipira mingi ikawa inapita, pasi mpenyezo nyingi zilikuwa zinapita kirahisi, tofauti na kipindi kabla mwalimu Baraza hajafanya mabadiliko ya kumtoa Makame.
Thank you for watching this video until it is finished. If useful to you, guys, please like and share this video.
Kwa hiyo ni mechi ambayo kweli ilikuwa ni nzuri kwa sababu ilikuwa na ushindani na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja bado umeendelea kuonekana, kwa sababu hata goli la kwanza hiyo la Simba, goli la pili bado ni magoli ambayo individual brilliance.
If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field. Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us. To the next video.
Jejovic unaona ile turn anakwenda, ndio mistake ya goalkeeper, anakwenda anaturn na mguu wa kushoto anaweka mpira nyavuni.
See you.
Ni individual brilliance, ni uwezo wake binafsi, sio kwamba kuna chance labda ilikuwa created, hapana. Ni goli ambalo amefunga kutokana na uwezo wake binafsi, kama ambalo goli la kwanza lilifungwa na Phiri kutokana na determination ya kwenda kucheza mpira ambao kwa mtu mwingine pengine asingekwenda.
Amekwenda kupiga pigo linaitwa Pinocchio. Bwana, kama ukiachilia mbali ile rekodi ya kwamba Yanga leo ndo wamevunja rekodi ya michezo mingi bila kupoteza ligi kuu 39, ukiachilia mbali dozi za magoli mawili mawili ambazo zimegaiwa kwenye mechi zote, habari kubwa zaidi ni Dejan Georgievich.
Nafikiri imekuwa ni mechi nzuri kwake na inakwenda kutengeneza mwanzo na kwenda kuongeza confidence. Hata wenyewe umemsikia, kwa sababu watu wengi walikuwa wanatamani kuona kile ambacho leo ameweza kukifanya, lakini issue sio kufunga tu, amefunga goli ni la namna gani? Ni goli ambalo amelifunga kuonyesha kwamba amekuwa ana uwezo mzuri kwanza wa kufanya anticipation, uwezo wa kuweza kufanya makisio sahihi katika mazingira ya kawaida. Ule mpira baada ya kipa kufanya makosa, unaweza kuona movement, amechukua mpira ile first touch yake anakwenda kushoto na anapiga akiwa hajaangalia goli. Maana yake ni mtu ambaye anaweza kufanya yani kufanya sahihi ya kuweza kujua goli liko wapi na aweze kupress. Kwa hiyo mchezaji ambaye amekuwa ana kitu cha lakini pia kasi yake na kuweza kushiriki katika kutengeneza mashambulizi, ana uwezo mzuri wa kudribble, uwezo wa kukimbia, kuna wakati anakimbia na against one. Kwa hiyo ni mtu ambaye nafikiri kama ataendelea kupewa muda na kuweza kuzoea mazingira atakwenda kuwasaidia Simba na hasa kwa sababu Simba ukiangalia walikuwa wanakosa mtu ambaye anaweza kutumia yale makosa ambayo tumeweza kuyaona.
Of course.
Kama ingekuwa kama bila yeye pale, manake pengine usingemfikiri kwenye ile eneo, lakini unapokuwa na mtu ambaye yupo kwenye 18 yard, manake kwenye makosa ambayo walinzi wanakuwa wanayafanya anaweza kwenda kuyatumia na kuweza kupata manufaa kwenye timu. Na hasa ukizingatia Kagera walikuwa wana makosa mengi kwenye safu ya ulinzi, kwa pengine hata kipindi cha kwanza kama angeweza kuanza, nafikiri leo hii angeweza kuondoka hata magoli mawili matatu. Kwa hiyo ni mtu ambaye amefungua ukurasa wake mpya, na kuanzia leo nafikiri hata ile hali ya kujiamini itakwenda kuongezeka. Kwa upande wa Kagera ukiangalia kwa jumla yake ni mechi ambayo kwanza walikuwa wanakosa vitu viwili. Kitu cha kwanza ambacho walikuwa wanakosa usahihi wa maamuzi, kitu cha pili walikuwa wanakosa kasi ya mchezo. Ni kama vile walikuwa wako nyuma kwenye kasi, kwa sababu ili uweze kushambulia kwa kutumia pasi nyingi lazima uwe na kasi ya kuweza kukimbia. Walikuwa wanapiga pasi nyingi, lakini bado walikuwa wanashindwa kwenda na kasi ya kuweza kuoutnumber idadi ya viungo au walinzi wa Simba na kujikuta wakati mwingi wakiwa wanakosa option. Kwa hiyo ni mechi ambayo Simba ameshinda katika maeneo yote, kwa maana kwamba umiliki wa mpira, kutengeneza nafasi na kuweza kutumia nafasi na kupeleka kupata pointi 3 na magoli mawili.
Kwa mujibu wa sheria tumeona Moses Phiri anatekeleza wajibu wake wa kwenda kuweka mpira nyavuni. Simba kumiliki mpira asilimia 62 sio kitu kigeni. Possession asilimia 62 kwa asilimia 38 Kagera Sugar. Wameona shots on target zikiwa ni 6, wakati Kagera shots on target moja. Yani kwa ujumla shots 10 on target 6 na off target 4, wakati Kagera Sugar
Nne.
Thank you for watching this video until it is finished.
jumla shots ni 2, kona 3-1, lakini fouls ndio hizo umeona 6-5.
If useful to you guys, please like and share this video.
Hiyo takwimu tu yenyewe inaonyesha jinsi ambavyo Simba wamedominate mpira, wamemiliki mpira, na Kagera wamekuwa wakifanya mashambulizi ya kushtukiza, lakini huwezi kuizungumzia Simba katika mechi ya leo, especially katika hizi first 45 minutes bila kumtaja Clatous Chota Chama.
If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field. Help us support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us. To the next video. See you.
Mchango wake na madhara yake ndio, of course Pape Ousmane Sakho hapana shaka ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na madhara makubwa kwenye mikimbio yake, lakini Banda pia madhara yake ni makubwa. Hata ndio Moses Phiri madhara yake makubwa, lakini Clatous Chota Chama mipira yote ambayo amekuwa anashika na kasi zake, mpenyezo, namna ambavyo amekuwa akiinitiate kuanzia katikati ya uwanja kwenda mbele ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha yani madhara yake kwenye safu ya ulinzi ya Kagera Sugar. Kwa hiyo katika mechi hii hapa hapana shaka ndio Kagera wako more defensive, lakini bado kwa Simba wameshafanikiwa kuingia mara nyingi, ingawa bado especially kwenye eneo la kumalizia sio mara moja sio mara mbili, hata kuna wakati Mohamed Hussein Tshabalala ameingia hadi kwenye 6 yard, lakini pasi ya mwisho kupiga labda either V au kupiga yani utulivu ni kitu ambacho kimeonekana kukosekana. Lakini kwa Kagera Sugar of course ndio Anwar Jabiri yuko kule mbele, lakini kuna wakati anawajibika kurudi hadi kwenye halfway kwa ajili ya kutafuta mpira, kwa sababu mpira haifiki kurudi kwenye halfway, kitu ambacho kinawapa faida zaidi Simba kwa sababu wanakuwa wanamiliki mpira kuanzia katikati kwenda mbele. Kwa hiyo ni mechi ambayo Simba wamedominate. Kagera Sugar the only way ambayo wanaweza kutumia ni kufanya mashambulizi ya kushtukiza, lakini kwa kupiga pasi ndio wamefika hizi dakika za mwisho hizi kama mara mbili matatu hivi, lakini sio kama ambavyo pengine wangekuwa wakitumia mipira ya counter attack.
Pamoja na kwamba Moses Phiri amefunga, nafasi ambazo zimetengenezwa na Simba ni nyingi zaidi, na pengine tulikuwa tunategemea tuone first half imemalizika tofauti na hali halisi ilivyo hivi sasa.
Yeah.
Kitu gani kinawakwamisha? Ni striker ambaye yuko committed na pale juu baada ya kazi nzuri ya Sakho, Phiri, Chama, Banda, ama ni kitu gani hasa wanapungukiwa Simba?
Banda, Okra.
Kwanza kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza nafikiri bado hawajaweza kumatch kwenye mikimbio. Unakuta kwamba wakati mwingi baada either ni Okra au Sakho akiwa au Banda akiwa anaingia kwenye 18 yards kwenda kupiga cross, unakuta either washambuliaji wengine wanakuwa wako mbele ya mpira au nyuma sana ya mpira. Kwa hiyo inatakiwa mwalimu atengeneze ile chemistry, kwa maana yule kuweza kumatch kwamba nani yuko wapi, anafanya kitu gani. Lakini kitu cha pili ambacho naweza nikazungumzia, bado hakuna central striker kwa upande wa Simba. Ukiangalia Phiri anacheza pale mwishoni, lakini na yeye pia anapenda kutoka. Kwa wakati mwingi mipira ambayo inaingia Eneo la mwisho na yeye anakuwa yuko nje ya lile eneo na kupelekea kuweza kupishana na mipira whether awe mbele awe nyuma. Lakini pasi nyingi ambazo amezitengeneza, kama ungekuwa na mtu ambaye ni finisher ambaye anaweza kuanticipate movement ya mipira, sasa tunazungumzia pengine ungekuwa na magoli 5 mpaka 6, kwa sababu wameingia mara nyingi.
Yeah.
Na kwa nini wanaingia mara nyingi? Kagera waliingia kutaka waingize Simba kwenye mtego, walikuja ku slow down movement ya Simba, kuwafanya Simba washindwe kwenda na kasi ambayo wanayo, kwa sababu wanajua Sako ana kasi kubwa, nani Banda ana kasi kubwa. Kwa hiyo pengine na wakienda kumiliki mpira eneo la katikati, watakwenda kupunguza kasi ya Simba na kuwalazimu Simba washambulie taratibu ili wao waweze kunufaika na idadi kubwa ya walinzi. Lakini
Thank you for watching this video until it is finished.